Nashukuru sana.
Kama kahawa au umependeza sana.
Poa kabisa. Kawaida yangu nashukuru.
Leo sasa kuona ile kwenye vigauni fulani hivi kama unaenda kwenye harusi.
Hapana, unajua mimi ni mama, kwa hiyo kuwa kwenye tasnia ya mpira haimaanishi kwamba niondoke kwenye uhalisia wangu. Nikiwa kiwanjani nitavaa kiwana michezo, nikiwa kama huku navaa kama mwanamke kama alivyokuwa watu wengine.
Ndio.
Yeah.
Hapo hapo kwenye umama, maanake kuna picha ambazo siku nyingine unamposti mwanao na kama sijakosea ni Esan. Watu wanajiuliza namna ambavyo una balance kwa malezi. Kama unavyosema mama, maanake lazima utakuwa na malezi kwa mtoto wako. Wewe ni kocha ambaye unakaa labda kambini kwa msimu mzima, kama sasa hivi uko biashara, unawezaje ku maintain kwa maana malezi ya mtoto, kufuatilia maendeleo yake ya shule, labda ya nyumbani, lakini pia na mambo mengine?
Kwanza mtoto wangu mimi yuko boarding. Na maanake akiwa boarding mimi napata muda mchache wa kuonana naye. Na ni kweli nakuwa niko kwenye timu, lakini haimaanishi msimu mzima nakuwa nipo tu kambini au tupo kwenye ligi. Kuna wakati ambapo napata mapumziko au tukipata mechi za mikoani, mfano kama Morogoro, kuna timu pale. Kwa hiyo nikienda naenda kumsalimia na mtoto pia. Kwa hiyo napata muda pia kuzungumza naye, kumjulia hali, kujua maendeleo yake, yani hivyo. Yeah.
Mimi nataka nifahamu wewe ni mwalimu wa kwanza kufundisha ligi daraja la kwanza kwa wanawake, kupata nafasi pale kusimama. Kwanza umeipokeaje na unajisikiaje?
Kwanza nimejisikia vizuri kwa sababu kazi yangu mimi ni kufundisha mpira. Haijalishi nafundisha kwenye klabu ya kiume au klabu ya kike, lakini moja ya sehemu ambayo itanipa uzoefu katika kazi yangu ni pamoja na kuswitch kutoka kwa upande wa wanawake kufundisha kwa wanaume au kutoka kwa wanaume kuja kwa wanawake. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kujiboresha mimi kama mimi, kuhakikisha nakuwa bora zaidi na nafika mbali zaidi, na siwezi kuwa tu sehemu moja ambayo labda watu wamenizoea tu kwenye mpira wa wanawake pekee, kwa sababu hata unavyosoma kozi hakuna sehemu ambayo inaonyesha hao ni kwa ajili ya wanawake au ni kwa ajili ya wanaume. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuendelea kujifunza na kuendelea kujiboresha ili niwe bora zaidi.
Kitu gani special kwa Edna Lema Mourinho? Umekuwa unapata fursa hizi. Wapo baadhi, unajua katika safari ya maisha wapo wanaobeza, lakini tunaona unapiga hatua na tunasema una maua yako labda kuanzia kwenye mpira wa wanawake, lakini sasa hivi tunaona umeenda kwenye nani ya ligi daraja la kwanza na unaweza kufanya vizuri. Kitu gani special kwa Edna Lema Mourinho?
Mimi nafikiri mimi kama mimi nimejijenga kwa sababu
Edna Lema Mourinho, kitu gani special kwako? Umekuwa unapata fursa, manake katika timu za wanawake uliweza kukaa nazo ukaacha tuseme legacy yako, lakini umekuja ligi daraja la kwanza. Kitu gani special ambacho Edna Lema anacho kinawavutia labda kuweza kupata hizi fursa ambazo wewe unazipata?
kwanza mimi naweza kusema kwamba nimejijenga tangu niko mchezaji mpaka sasa hivi nimekuwa mwalimu na nimetengeneza mahusiano na watu wengi sana, kwa sababu pia ukiachilia mbali mimi ni kocha, lakini huwa naenda kiwanjani kuangalia mechi. Kwa hiyo mimi nachukulia kama kwenda uwanjani ni kama outing ambayo inanitengenezea kujenga mahusiano mengine mapya na watu wengine. Kwa hiyo kupata kwangu kazi biashara ni yale mahusiano ambayo nimejenga na watu na sehemu nyingine wote. Ndio maana unaona pia kwamba niko biashara, lakini pia leo bahati nzuri timu zinacheza hapa Ngao ya Jamii, niko Dar es Salaam, lakini nimeamua kuja kuangalia mechi kwa sababu mimi ni mwanafamilia wa mpira hivyo. Yeah.
Mimi nataka nifahamu au muda mwingi umefundisha timu za wanawake, lakini sasa hivi tunaona umekwenda kufundisha timu za wanaume. Kuna tofauti gani au challenge gani ambazo wewe unazipata?
Mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu kidogo, ile wiki la kwanza la pili, kwa sababu ilikuwa ni kitu kigeni kwa wachezaji na kwangu mimi pia, lakini mwisho wa siku unajua wakati mwingine sisi ni wazazi, ukikaa na wale watoto wanakuona kama vile wewe ni mama, na hata pale ambapo niko biashara wao wananitania, wakati mwingine wananiita mama, dada, kocha, yani hivyo. Kwa hiyo wao hata wananirahisishia kazi mimi katika kuwapa maelekezo ambayo watafanya vizuri kiwanjani. Nafahamu sio rahisi kwa sababu mimi nimeonyesha mwanga kwa watu wengine. Watu wengine inabidi tuwe wengi sasa huku, kwa sababu kama mpira wa wanawake kuna wanaume ambao wanafundisha, na huku inabidi kwamba na sisi huku tuwe wengi kwa sababu tuko katika kujijenga. Hii ni karia yetu ambayo haiwezi kuchagua jinsia. Kwa hiyo cha muhimu ni kuendelea kupambana na kujiamini kwenye kile ambacho unakifanya ili kufanikiwa.
Ni rahisi hivyo unadhani?
Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu hakuna sehemu ambayo wanauza uzoefu. Kila mtu anajifunza ili kupata uzoefu na kufanikiwa. Mimi nimekuja huku mtu kaona kitu cha kawaida. Kwa hiyo unaona hata sasa hivi kwenye mabenchi ya timu za wanaume kuna wanawake labda madaktari, kuna wasemaji, umeona kuna mameneja. Kwa hiyo haiwezi kutokea kama ajali, ni vitu ambavyo vinatengenezwa. Umeona sasa hivi mimi niko biashara, championship nzima mimi ni kocha peke yake mwanamke.
Haiwezi kuwa rahisi, nakutana na challenge nyingi, lakini kwa sababu nimeamua kufanya lazima niendelee kubaki hapo niweze kufanya vizuri. Yeah.
Nataka nifahamu hapo, umetazama mchezo wa JKT Queens dhidi ya Fountain Gate, lakini pia wanakuja mchezo wa dabi kwa maana ya Simba na Yanga kwa upande wa wanawake. Kwa namna ambavyo umetazama mchezo wa kwanza lakini na mchezo wa pili, unaona nini katika ligi ya wanawake tangu ulivyoacha mpaka hivi sasa?
Mabadiliko ni makubwa kwa sababu wito umekuwa mkubwa kwa wadau na kwa wachezaji pia. Nimeona Fountain wana wachezaji wengi wadogo wadogo, hata JKT wapo. Game ilikuwa nzuri, lakini kilichotofautisha ni matokeo kwamba mmoja akafunga goli 5, mwingine hajapata goli, lakini kwa maana football kila mtu anaona mpira unakuwa. Unaona pia ukiangalia hiki ambacho kinafanyika hapa ndicho ambacho kimepelekea timu imeweza kufuzu AFCON, wachezaji ndio hao hao. Kwa wakati mwingine inabidi tuheshimu kile ambacho kinafanyika. Inawezekana hata hivyo vilabu havijafikia kile kiwango ambacho tunakitarajia kukiona sisi kama wadau, lakini naamini maendeleo ni mazuri. Baada ya muda tutakuwa na timu bora kwenye mpira wa wanawake na kila mtu ataenjoy football kama ambavyo anaenjoy kwenye mpira wa wanaume.
Ndio. La mwisho tugusie katika ligi ya mabingwa, timu zetu zinashiriki kule. Coach jana alicheza Young Africans pale dhidi ya Medeama, wakapata sare ugenini, lakini Simba Sports baadaye anacheza dhidi ya Wydad Casablanca. Timu zote kwa mara ya kwanza zimeingia hatua ya makundi, lakini hazijafanya vyema. Kwa namna ambavyo umetizama kiufundi kwanza katika mchezo wa kwanza na tukienda na baadaye wa Simba Sports.
Mimi nimetizama mechi ya jana, ilikuwa ni mechi nzuri kwa namna ambavyo Yanga walicheza, afu wamecheza ugenini, haikuwa mechi nyepesi, lakini kwa sababu ile ni ligi, sio mechi ya mtoano. Kwa hiyo naamini nafasi bado wanayo kwa sababu watacheza mechi zao, na naamini mechi za mwisho zitatoa nani mshindi ambaye ataongoza kundi, labda na mshindi wa pili kwenda kwenye hatua inayofuata. Na nikiangalia pia kwa upande wa timu ya Yanga ukilinganisha na msimu mwingine iliyopita, ni timu ambayo imeimarika kwenye baadhi ya maeneo mengi. Unaona kitu cha tofauti kwamba tulikuwa tunazoea zamani kwamba ukiona timu zetu Simba na Yanga ziko ugenini pengine zinaenda kupaki basi, lakini sasa hivi unaona football, lakini tofauti inakuwa ni matokeo tu ambayo yanatokea kiwanjani, lakini maendeleo ni mazuri. Nikija kwenye mechi ya Simba, ni mechi ambayo haiwezi kuwa nyepesi. Kila mtu anafahamu kuna ugumu gani katika kumfunga Mwarabu nyumbani kwake, na kwa sababu kila mtu anaweza akajinasibu ni sehemu ya yeye kupata ushindi akiwa nyumbani, tutegemea inaweza kuwa mechi ngumu, lakini siamini kwamba Simba hawezi kupata ushindi katika mechi ya Wydad. Kwa sababu tumeangalia jana mechi ya Al Ahly ametoa draw nyumbani na timu ambayo watu hawakutarajia. Na Simba imekuwa na mwendelezo mzuri kwenye kucheza na timu za Kiarabu. Kwa hiyo naamini wanaweza kufanya vizuri. Tuwape muda Simba na Yanga kutengeneza, kurekebisha makosa ambayo yametokea kwenye mechi za kwanza, kuona ni vipi ambavyo tunaweza kuwapa support kwa ajili ya kufuzu hatua inayofuata, kwa sababu ukiachilia mbali rangi zetu, manake hizi ni timu ambazo zinawakilisha nchi. Yaani mafanikio ya Simba na Yanga ni mafanikio ya Tanzania. Kwa hiyo watu wasiwapige pressure. Naamini ukiangalia Simba ina kocha mpya, kila mtu anatamani kuona mwalimu atafanya kitu gani. Mwalimu naye ni binadamu, sio malaika kwamba amekuja tu mechi ya pili ya tatu tuanze kuona mabadiliko. Kwa hiyo tumpe muda, anaweza kufanya vizuri. Cha muhimu ni ushirikiano na support kutoka kwa mashabiki wa hizo timu.
Simba labda tofauti na misimu labda mitatu minne ya nyuma, sasa hivi katika michuano ya kimataifa hawajashinda mchezo wowote kuanzia African Football League mpaka sasa hivi kupata matokeo ya ushindi, maanake wanapata sare.
Inatokea kwa sababu wakati mwingine football haiwezi kukupa kila unachokitaka, kila ambacho unakitarajia kila wakati. Kwa hiyo angalia Simba mwenyewe mnaizungumzia hajapata matokeo yote kwenye Champions League, imepitia wakati gani hapa katikati? Umeona, kwanza imempoteza mwalimu, amekuja mwalimu gani anaenda kuanza upya, lakini Simba sio timu mbaya. Ni vile tu watu hatuna subira kwa sababu ina kila aina ya wachezaji wazuri. Cha muhimu ni kuwapa muda huyo mwalimu ambaye anaitengeneza timu, kuwapa muda wachezaji ambao ni ingizo jipya. Mwezi mmoja miwili hawezi kutosha kutengeneza timu ambayo washabiki wanaitaka. Kwa hiyo naamini kwamba kuanza vibaya haimaanishi kwamba ndio utamaliza vibaya. Cha muhimu ni kuona ulivyomaliza, umemaliza kwa nafasi ya ngapi. Unaweza kuanza vibaya ikawa ni wake up call kwako wewe kwamba umeanza vibaya, itengeneze kwenda kufanya vizuri katika mechi ambazo zinafuata.
Shukrani sana.
Asante sana.